Kumbukumbu zangu labda utakuwa mkuu wa wilaya tatu au wanne, sio mpya. Ikiwa mpango huu wa kututembelea sisi wazee, ikiwa ni mpango wako wewe Hashim Abdallah Komba, huu hautaendelea. Ikiwa mpango huu unatoka katika taasisi kwa maana ya ofisi ya mkuu wa wilaya, ukiondoka hapo, kwa sababu ulikuwa uko Mtwara nafikiri, ukitoka hapo ukija hapa kesho, Mwenyezi Mungu Samia anaweza akakuona ukawa mkuu wa mkoa wa Geita, akaja mwingine. Atakapokuja mwingine asije akatuita sisi akatuuliza haya haya tunawasema leo hapa. Ehe, mmekuja mnasemaje? Kata kubwa bwana, maji hakuna bwana, daraja bovu bwana, haya haya. Kwani uko ofisini hayafiki yakagota yakafikia sehemu yakashughulikiwa? Kwa sababu umeanzisha utaratibu huu, wewe tunataka hivi uje utwambie kinachowezekana, utwambie kitawezekana, kisichowezekana utwambie hakiwezekani kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Kutuendelea kutuita hapa alafu tukawa unatuuliza yale yale, tukawa tunasema yale yale, afya bwana, kata kubwa, daraja bwana, barabara bwana, itakuwa tutendei haki. Lile bongo lile tulilokusamehe leo itabidi likupate, kwa sababu haya yote sio mapya yaliyojadiliwa, sio mapya haya. Ina maana ni kero zile zile na mambo ni yale yale. Kwa nini mrejesho hauji tukaambiwa haiwezekani kata kukata sasa hivi kwa sababu pesa labda hakuna, haiwezekani hivi kwa sababu 1, 2, 3, 4. Linawezekana hilo liko katika mpango mkakati. Tutachoka sisi kuzungumza kero zile zile kila siku zisizotekelezwa, majibu yasiyopatikana. Sasa ulisema wazee tumu, wazee busara, wazee hekima, wazee dawa. Mimi nimesimama kwenye mzee dawa. Dawa yangu ninakurudishia wewe, wewe na watendaji wako. Hebu fanyeni mrejesho mzuri kwamba kinachowezekana kiwezekane, mtuambie. Kisichowezekana kwamba tutajua tuliomba kitu fulani lakini kimeshindikana kwa sababu 1, 2, 3, 4. Tusiwe tunaendelea kuyadai haya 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 haya. Imani yangu inasema hivi, kwa sababu umeasisi mpango huu, na imani utatusikiliza na majibu yatakuja. Usiogope kuja kutuambia limeshindikana kwa sababu wewe sikuyafanya bila ya juhudi kupa huku.
Matibabu kwa wazee. Hiki ni kilio kikubwa. Nikiwa Kibamba nimesema, nikiwa Kwembe nimesema, na hapa napo nasema. Na mimi ni muumini wa kusema ukweli, kwa sababu bila kusema ukweli kesho watu watakupiga mawe. Tunayo changamoto ya matibabu kwa wazee, na changamoto ziko tatu kwenye eneo la matibabu kwa wazee. Mtu akishakuwa mzee, japo ndio hivyo sasa, naona leo mmetumia salamu ya kututisha vijana kwamba uzee haukwepeki, yaani mnatutisha. Unaona kwamba na sisi ni wazee watarajiwa. Salamu kenu kamekaa kivitisho. Ukishakuwa mzee, yako magonjwa ambayo yana unasaba wa moja kwa moja na uzee. Uzee, mtu atasumbuliwa na pressure. Mzee atasumbuliwa na sukari. Na ukishakuwa na pressure na sukari, una hatari ya kupata vitu vingine viwili: changamoto ya figo na changamoto ya kuparalyze mwili. Sasa changamoto iliyopo kwenye kadi hii ya matibabu kwa wazee, huduma zinazotolewa kwenye maeneo ya kutolea huduma za afya haiendani na magonjwa ambayo wazee wanayo. Hiyo ndio moja ya changamoto kubwa ambayo ninaiona kwenye maeneo hiyo. Na changamoto ya pili, dawa zinazotolewa hazina unasaba na magonjwa ya wazee kwenye maeneo ya kutolea huduma za afya. Hiyo ndio changamoto nyingine ya pili. Changamoto ya tatu ni uhakika wa upatikanaji wa dawa endelevu kwa magonjwa yale ya wazee. Ukienda kweli dawa zipo, Lakini dawa zipo ambazo sio za magonjwa ya wazee. Sasa shida iko wapi? Hapa ndo niliposema lazima tuseme ukweli. Shida iko wapi? Shida ni sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kuwa wavivu wa kufikiri. Hiyo ndio shida kubwa. Uvivu wa kufikiri kwenye eneo gani? Huduma za afya sio bure wazee wangu. Huduma za afya ni nini? Hela. Huduma za afya ni hela. Kwa sababu watoa huduma za afya hawaendi kwenye bohari ya dawa kwenda kusema kwamba tumekuja kuchukua dawa zile za bure za wazee. Hapana. Au vile vipimo vile wanaita reagent yale, yani hautaiambia reagent kwamba wewe reagent hebu usishe kwa sababu sasa namtumia kwa mzee. Hapana. Uvivu wetu wa kufikiri uko kwenye nini? Mipango yetu kama wilaya. Tumejiwezesha kwa kiwango gani kupitia baraza la madiwani kuchukua fedha za mapato ya ndani ili kuongeza nguvu kwa mganga mfawidhi kwamba hili ni fungu la mapato ya ndani kwa ajili ya kuchangia mfuko wa matibabu kwa wazee ili wazee watibiwe vizuri kwenye maeneo ya kutolea huduma za afya. Hapo ndo tulipofeli. Lazima tuweke ruzuku ya matibabu. Nikimnyanyua mama wangu wa ustawi pale, hapa tunasema vitambulisho, wazee hawana vitambulisho. Nikimnyanyua mama yangu ya ustawi pale nimwambie mara ya mwisho lini sisi serikali tumekuwezesha ili uende ukazalishe vitambulisho. Inawezekana hatujamwezesha. Kuwafikia wazee ni gharama. Lazima uwe na hiyo kamera, uchukue takwimu zake uziingize kwenye mfumo. Lazima pia uwe una kadi ile ngumu kwa ajili ya kuzalisha kitambulisho chake. Namna gani tumejipanga kuwezesha kwenye eneo hilo? Tunapofeli lazima tuseme tumefeli na tujisahihishe ili tuweze kusonga mbele, tuwahudumie wazee wetu vizuri. Lazima tuseme. Kwa hiyo rai ambayo nimeitoa kwenye vikao vyangu viwili vya mwanzo, Kibamba pamoja na Kwembe, nimewataka maafisa ustawi wafanye tathmini ya kina ya idadi ya wazee. Hilo la kwanza. La pili, wafanye tafiti za kina za mkwamo wa matibabu kwa wazee wetu. Tatu, watuambie tutenge kiasi gani kuwezesha mfuko wa matibabu kwa wazee ili walau kusaidia. Baada ya hapo sasa tuingize hoja kwenye kamati ya huduma za jamii na tuingize hoja kwenye kamati ya fedha na baraza la madiwani. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, tunalo jukumu la kufanya. Vinginevyo tutawachonganisha serikali na wazee. Anayo kadi, akienda kule anafeli. Na akimkuta mtoa huduma ambaye ameamka vibaya siku hiyo, jibu atakalokutana nalo si mchezo. Usitusumbue na kadi yako bwana, hiyo na wewe. Yaani hiyo ni Panadol. Na ni lazima kila kiongozi kwenye ngazi yake ajenge utamaduni wa kuwakusanya wazee huko waliko na kuwasikiliza. Ukiangalia hapa tuna mitaa 8. Tuna mtaa huko mbali kabisa kule Mpiji. Kuna mtaa mbali kabisa kule Msumi. Yawezekana hatujawapata wazee wote. Kwa hiyo kila ngazi ifanye mikutano kule ya kuwakusanya wazee, kuwasikiliza wazee na kutatua changamoto zao wazee kuanzia ngazi ya mtaa. Na sisi tutakuwa tunafanya hivyo.